Karibu tena. Je, umewahi kusikia mapango ya Kakapel huko Teso, nyumbani kwa tamaduni za kale zilizofichwa katika mapango matatu? Ikiwa bado, basi jiunge na mwanahabari wetu Ouko Kusa kwenye ziara hii fupi lakini ya kusisimua ya mnara huu wa kitaifa ulio katika eneo bunge la Teso Kaskazini katika kaunti ya Busia.
Kakapel National
Tulifika kwenye mnara wa kitaifa wa Kakapel dakika chache baada ya saa 3 asubuhi. Benjamin, mmoja wa waelekezi wa watalii katika eneo hilo, alikuwa karibu na akatupokea. Mara tu safari ikaanza. Mwenyeji akatujulisha kwamba chini ya mwamba huu ndipo vito vinapatikana.
People are saying that this is the cave where ladies and children were coming to sleep this side, because when you see there is no place where the soot of smoke is being put in the side.
Benjamin pia anatuambia kwamba hapa tutapata baadhi ya sanaa za kale zaidi za miamba na michoro katika Afrika Mashariki na Kati. Mchoro wa kwanza uliochorwa kwa rangi nyekundu, anasema unawakilisha miundo ya kijiometri na mnyama anayefanana na tembo.
Hata kuna mzungu mmoja anaitwa Steve, yeye naye amevutiwa na hapa kwa sababu kuna vitu vingi za research ambazo zinapatikana hapa.
Miamba ya granite ambayo ina urefu wa takriban mita 270 inatoa pumzi kwa kutazama mandhari isiyo na maji yenye mimea ya kijani kibichi iliyoangaziwa na makazi ya watu.
Unajua, ukipanda huko juu natazama sehemu mbalimbali, inanivutia sana.
Benjamin anasema kuwa eneo hilo tulivu limekuwa kivutio kwa watalii wa ndani na wa kimataifa. Kila mwaka jamii ya Iteso hukusanyika kwa maelfu yao ili kufurahia na kushiriki urithi wa kitamaduni wa Iteso unaojumuisha ngoma, nguo, vyakula, vinywaji, matambiko na fasihi simulizi.
Na hata mwaka huu wa 2023 tunatarajia ikifika 26 of December Wateso watakuja hapa ili kuendelea kusherehekea culture yao, na mara kwa mara huwa ni culture ya kufurahisha sana, sababu kuna vitu vingi huwa vinafanyika. Watu wanaangalia vitu vya kitambo, vyombo vya kitambo ambavyo vilitumiwa na wazee wa Teso. Kuna mambo mengi tu, pombe ya kiasili na kadhalika.
Mnamo Aprili mwaka wa 2020, National Museum of Kenya ilitia saini makubaliano na serikali ya kaunti ya Busia ili kuboresha maeneo ya kitamaduni na asilia. Hatua hiyo ilinuiwa kuhifadhi urithi wa asili wa eneo hilo. Ouko Kusa, NTV.